Nacho nikiona ni kwamba Simba bado wana struggle, Simba bado wapo kwenye kupambana kuhakikisha kwamba wanakwenda kufuta ule uteja ambao Yanga amekuwa akiwasumbua nao. Ni takriban mechi 5 mfululizo Simba amekuwa hapati matokeo, si sare, zote anapoteza. Na anapoteza si kwa bahati mbaya, anapoteza huku akiwa amezidiwa takwimu nyingi za mchezo. Kwa hiyo anakuwa yuko under total dominance, yani mtu anakuwa anakufunga na anakutawala, kitu ambacho wakati mwingine kinakwenda kupunguza nguvu na utamu wa mechi yenyewe. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni kama wameanza kuingiwa hofu when it comes kwenye issue ya Yanga, na klabu inapambana kuhakikisha kwamba inakwenda kufuta hiyo records, na pengine ule msimuko na ugumu mchezo wa Simba na Yanga uzidi kuwa kama ulivyo kuwa. Kwa hiyo mechi hii inakwenda kuiangalia zaidi kwa upande wa Simba, ndio watakiwa wafanye vitu vingi na maboresho mengi ili kwenda kucounter kile ambacho Yanga amekuwa akiwaonea siku hadi siku. Kwa binafsi nafikiri ni mechi yenye mbinu na yenye nguvu kubwa kwa upande wa Simba kuja kuapprove watu wrong kwamba okay, imetosha, ni wakati wa kwenda kurudi katika utawala wetu na kwenda kupambania mataji kama ambavyo miaka mingine iliyopita.
Kwa mashabiki kuhofia hii mechi, unadhani kwamba wanahofia hawaamini kikosi chao cha msimu huu kilivyosajiliwa, pengine na pre-season ambayo wameipata nchini Misri, ama wanahofia kutokana na timu ambayo wanaenda kukutana nayo Young Africans ambayo imeendeleza ubabe wake?
Shida ni rekodi ambayo imekuwa ikiwatesa ya Yanga, lakini sio rekodi tu na ubora ambao Yanga wamedhihirisha kuweza kuwa nao katika siku za karibuni. Yanga wamekuwa bora sana na wamekuwa wakiimarika siku hadi siku. Kwa hiyo hata Simba wenyewe mashabiki wakiangalia Yanga, wakaangalia timu yao, wakiangalia usajili wa Yanga, wanaingia na hofu. Unajua na kitu kizuri kinaonekana tu kwamba kina ubora, na bahati nzuri au mbaya, kitendo cha Yanga mechi yao kuionyesha ile live ya mechi ya Rayon Sports kule Rwanda kimekwenda kuongeza wasiwasi kwamba kama tu timu imekaa siku 10 na tunaona katika picha hii, je, wakija kuzoeana na ubora wa wachezaji? Kwa hiyo vitu vyote ukiviangalia huku wenzao mechi zao zimekuwa zionekani, za gizani, ni clip ndogo tu, wachezaji wanazungumzika hawajaonekana, lakini pia wachezaji ambao hawana profile kubwa, kwa pengine unaweza kukaa ukawazungumzia kwa ukubwa huo. Kwa hiyo haya yote ukiyachanganya ni lazima iende kukutia hofu.
Mechi wanazozipata Simba Sports Club za pre-season Misri zina faida yoyote kwa Simba mbele ya Young Africans Kariakoo Derby?
Nafikiri siku zote mechi za majaribio hizi zipo kwa ajili ya walimu. Hizi mechi zipo kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo walimu ndio wanakuwa wanasoma mechi hizi kuweza kutengeneza baadhi ya vitu. Kwa hiyo naamini kwamba zimekaa pale kwa ajili ya kutaka kuwafanya walimu waweze kupata kile wanachokihitaji, pia kuweza kutengeneza timu kwa maana ya utaona vitu vingine vingi. Kwa hiyo binafsi siziangalii kama ni mechi ambazo zinaweza kwenda kutoa clear picture ya msimu, isipokuwa zinakuwa ni mechi ambazo zilikuwa zina mantiki zaidi ya kuweza kutengeneza kikosi, na hasa kwa Simba ambao kimsingi ni kama wanaanza upya.
Atakayeshinda kwenye dabi ya Kariakoo tumtabirie kwamba anaweza akawa ndio bingwa wa ligi kuu msimu huu, ama ni vice versa anaweza akawa?
Hapana, mechi ya ngao ni mechi ya ufunguzi, timu zinakuwa zikishika kasi, timu ni mpya, ndio zimeanza msimu na ligi ni marathon, inachukua muda mrefu, miaka mingi. Kwa hiyo naamini kwamba bado haiwezi kuwa ni guarantee. Kuna mtu anaweza kasi kwenye ngao akaja kuwa bingwa, whether ni Azam au Singida. Kwa hiyo naamini kwamba bado muda upo kuweza kurekebisha makosa ambayo atakuwa amefanya katika huo mchezo.
Na pengine tutarajie kitu gani kwa kocha mpya wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo? Pengine
Nafikiri tutarajia kuona akija na kitu kipya, ana wachezaji watano ambao ukiwaangalia wote wa deserve kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini pia timu iliyopo ilikuwa na ushindani, ilikuwa na kazi kubwa ya kuweza either kuendelea na alivyokuwa timu alivyoikuta au kufanya mabadiliko makubwa kwenye timu husika.
Na kuna chochote tutarajie kwa wachezaji wapya wa Simba kwenye dabi hii? Maana mara nyingi dabi huwa inaondoka na majina ya wachezaji, aidha kwa bahati nzuri ama ikawa bahati mbaya kwao.
Nafikiri tutaangalia wengi hawana experience, kwa hiyo tuone tu atakuwa amewaandaje Mwalimu Fadlu katika mechi hiyo, na ndio watapata kipimo cha kwanza kuweza kuwa ligi yetu inakuwaje na pressure gani na tempo yake ikoje.